Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Double M TV, inapenda ufahamu mambo 15 ambayo mtu mwerevu anapaswa kuwa nayo. Kabla ya kuanza, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu pendwa na kugonga alama ya kengele ili uweze kupata video zetu nyingi zaidi. Unionschool.net na Double M TV inapenda kukufahamisha mambo 15 ambayo mtu mwerevu anapaswa kuwa nayo. Jambo la kwanza, watu werevu hawapuuzi uwekaji akiba. Katika maisha ya kiuchumi kuna vipindi viwili, kipindi cha mavuno na kipindi cha ukame. Ni watu wachache sana ndio wanaweza kuishi katika vipindi hivi viwili bila shida. Watu werevu hawapuuzi swala la kuweka akiba hata kidogo, kwani wanafahamu kuna kipindi watahitaji akiba hizo ziwasaidie kuishi maisha yao ya kawaida bila tatizo. Hivyo basi, unatakiwa kujifunza kuweka akiba ili uweze kuishi kipindi cha ukame bila shida. Jambo la pili, watu werevu hawategemei tu watu wengine. Ni kweli kuwa duniani tumeumbwa kushirikiana na kutegemeana, lakini si kwa kila kitu. Ni wazi kuwa watu werevu wanafahamu umuhimu wa kusimama wao kama wao na si kutegemea watu wengine kwa kila kitu. Unapotegemea watu wengine kwa kila kitu, ni wazi kuwa hutoweza kufikia malengo yako, kwani si wote watakaokuunga mkono ipasavyo. Jambo la tatu, watu werevu hawaishi kama wasio na cha kufanya. Mara nyingi watu hupenda kujishughulisha hapa na pale wanapopangiwa majukumu au wanaposimamiwa. Hali ni tofauti kwa watu werevu, kwani wao hujipangia majukumu yao na kujisimamia wenyewe. Mara nyingi utaona watu werevu wakiandika, wakisoma vitu na makala mbalimbali, wakisikiliza hotuba na kadhalika, ili mradi tu wawe na cha kufanya. Jifunze kuwa mtu mwenye tija kwa kuishi maisha ya watu werevu, usiishi kama huna kitu au kazi ya kufanya. Jambo la nne, watu werevu hawabaki kwenye makosa yao. Ni kweli umefanya kosa fulani na pengine athari zake unaziona katika maisha yako, lakini hebu jifunze kutokana na makosa na si kubaki katika hali mbaya yako ukijilaumu, ukilalamika na hata ukijihukumu. Watu werevu hutumia makosa kama shule ya kuwafundishia kufanya mambo bora zaidi mbeleni na si kubaki katika makosa yao. Jambo la tano, hawaruhusiwi. Jambo la tano, watu werevu hawaruhusu zamani zao ziwashikilie. Kama ilivyo katika hoja ya kutoruhusu kubaki kwenye makosa, ndivyo ilivyo pia katika kutoruhusu zamani yako ikushikilie. Tambua ya kale yamepita na hauwezi ukaibadilisha jana, ila unaweza ukaibadilisha kesho. Ulikuwa na msingi mbovu kiuchumi katika familia, hukusomeshwa vyema na kadhalika, ni baadhi tu ya hali za zamani ambazo haupaswi kuziruhusu kukuathiri. Watu werevu wanafahamu wazi athari za kuruhusu zamani zao kuwashikilia, hivyo wao hufanya kila jitihada kujinasua. Jambo la sita, watu werevu hawategemei bahati kufanikiwa. Ni wazi kuwa wapo watu waliofanikiwa kibahati tu katika maisha, lakini hili si jambo la kutegemewa. Watu werevu hawaishi maisha ya kusubiri kushindwa bingo au bahati nyingine ili wafaulu kimaisha na watimize ndoto zao. Watu hawa hufanya kazi kwa bidii wakijua kuwa katika juhudi ndiko kuna mafanikio. Hivyo na kuhamasisha kuacha fikra finyu na kungoja dili au jiwe ili ufanikiwe. Jambo la saba, watu werevu hawapuuzi mambo ya muhimu kwenye biashara zao. Nimeshuhudia wafanyabiashara wengi wa Kiafrika wakibweteka na kupuuza mambo ya kimsingi kwenye biashara zao. Masuala kama vile kujali wateja, kutunza taarifa za kibiashara, kuboresha huduma na kadhalika ni mambo ambayo watu werevu huyapa kipaumbele. Hivyo ni vyema ukajifunza kutopuuza mambo ya msingi katika kazi au biashara yako. Jambo la nane, watu werevu hawasiti kusema hapana. Watu werevu wanajua nguvu iliyoko katika jibu la hapana. Je, wajua kuwa hapana ni jibu rahisi sana lakini lina nguvu kubwa? Usikubali kuwa mtu anayepokea na kukubaliana na kila kitu. Kwa mfano, twende sokoni unaenda, twende disco unaenda, kunywa pombe unakunywa, na kupenda unakubali, twende tukatembee unaenda, vuta bangi unavuta na kadhalika. Jifunze kusema hapana hata kama utamfurahisha unayempa jibu hilo. Watu werevu wanajua kuwa jibu la hapana litawatenga na watu na mipango isiyo sahihi kwenye maisha yao. Watu werevu hawaachi mawazo yao kwa kuwa hayakubaliwi na wengine. Mara nyingi tunapokuwa na wazo au mpango si rahisi kukubaliwa na kila mtu. Hivyo watakupinga kwa ajili ya wivu, chuki au kutokana na uwezo wao mdogo wa kufikiri. Kwa kulifahamu hili, watu werevu hawaachi mawazo yao kwa kuwa tu yamepigwa na watu wengine. Wao huyafanyia kazi mawazo yao, kutazama malengo yao na hatimaye hufanikiwa. Jambo la 10, watu werevu hawapuuzi vifaa vyao vya kielektroniki. Hivi leo watu wengi wanamiliki simu za kisasa au kompyuta. Vifaa hivi vina matumizi mbalimbali yenye tija na yasiyo na tija. Watu werevu hawaachi kutumia vifaa vyao katika mambo yenye manufaa kwao. Watu hawa huvitumia kujifunzia, kufanya kazi mtandaoni na hata kuwasiliana Masuala ya msingi. Kwa hivyo hata wewe unaweza kutopuuza manufaa yaliyoko katika vifaa vyako vya kielektroniki kama ilivyo kwa watu werevu. Jambo la 11, watu werevu hawatengenezi maadui wasiokuwa na sababu. Watu werevu wanajua si wote hupenda mafanikio, wengine hujenga uadui ili kurudisha. Watu werevu wanajua si wote hupenda mafanikio, wengine hujenga uadui ili kukurudisha nyuma. Mara nyingi maadui hujitokeza katika maisha, hasa pale unapofanya mambo ya maendeleo yenye kukinzana nao. Lakini kuna maadui ambao unaweza ukawazuia. Jitahidi kuondokana au kuachana na wale watu wanaotaka kutengeneza shari bila sababu. Pia unaweza kubadili jambo au kuliacha kwa muda ili kuepuka kutengeneza maadui wasiokuwa na ulazima. Zingatia pia kusamehe na kuwafanyia mambo mema wale waliokufanyia mabaya. Jambo la 12, watu werevu hawajikwezi. Unyenyekevu na hekima karama hadimu hasa kwa watu wanaoibukia katika mafanikio. Lakini watu werevu wanajua umuhimu wa kunyenyekea na kutojikweza. Unyenyekevu hukupa nafasi ya kufanya bidii zaidi, kwani hujiona kuwa umefika. Pia unyenyekevu hukuweka karibu na watu wote, kwani hutomdharau au kumpuuza mtu yoyote. Jambo la 13, watu werevu hawategemei kitu kimoja. Kuna usemi usemao usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja. Usemi huu unafahamika vyema sana na watu werevu. Watu werevu huwa hawategemei kitu kimoja pekee, yaani kitu kimoja kikishindwa wao nao wameshindwa. Jifunze kuwekeza katika mambo mbalimbali ili moja kwama basi lingine. Watu werevu hawajidanganyi kuwa mambo ni rahisi. Safari ya mafanikio ina milima na mabonde. Kujidanganya kuwa mambo ni rahisi na hakuna changamoto zozote ni tatizo kubwa. Watu werevu wanajua mambo sio rahisi, wanafahamu kuwa watakutana na changamoto, hivyo hujiandaa kuyakabili. Jambo tano, watu werevu hawatengenezi madhara au hatari zisizokuwa na sababu. Inawezekana una fedha fulani za ziada, kila unachosikia na kuona unataka kuweka pesa zako. Huku ni kujitengenezea hatari zisizokuwa na sababu. Sio muhimu pia kuhusiana na kila mtu, kwani sio wote wanaokufaa. Wengine ni kujitengenezea hatari au madhara yasiyokuwa ya lazima. Jambo hili linafahamika vyema kwa watu werevu, hivyo hawajitengenezei hatari zisizokuwa na za ulazima ili kuhakikisha kuwa wanafikia malengo yao. Naamini umebaini kuwa maisha ya watu werevu ni tofauti sana na watu wa kawaida. Pia umebaini kuwa wamethubutu kufanya mambo ambayo hayajazoeleka kwa watu. Hivyo na wewe unaweza ukafanya uamuzi leo kwa kubadili tabia na mwenendo wako ili uweze kuwa mtu mwenye tija zaidi. Jiwekee malengo, tunza muda na kufanyia kazi maono na ndoto zako. Je, wewe ni mtu mwerevu au je, ungependa kuwa mtu mwerevu? Tuandikie maoni yako kisha washirikishe wengine.
Results and send various notifications to the parents, students, parent. By using mobile application, parents will be able to view student results and receive notifications from school academician. To download Union Schools desktop application, go to http://www.unionschools.net. And for mobile application for your Android phone, you can download it from Google Play Store by typing Union Schools 2019. Union Schools, making school life digital.